Mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Ubungo. Jengo hili lilikuwa linajengwa na mafundi hapa, lakini limeanguka na kusababisha maafa. Kwanza majeruhi 17 kutokana na maafa hayo, lakini pia tumepoteza maisha ya Watanzania wenzetu wanne, wanawake wawili na wanaume wawili.
Ambao walikuwa ndani.
Wanaume wawili walikuwa ni miongoni mwa mafundi na wanawake wawili walikuwa ni miongoni mwa wakazi wa nyumba hizi zilizoangukiwa na jengo. Kwa hiyo tumepoteza maisha ya watu wanne na majeruhi 17. Hatua tulizozichukua za awali kwanza ilikuwa ni katika uokoaji ndio tuweza kupata 17 na kuwakimbiza hospitalini, lakini pia kutoa maiti zao walikuwa wamefukiwa na vifusi kuzipeleka katika hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kuhifadhiwa. Tunawashukuru sana wananchi wa eneo hili la Goba kwa sababu kazi kubwa tumeifanya hapa kwa kushirikiana na jeshi la polisi chini ya kamanda wetu wa mkoa wa Kinondoni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya ya Ubungo kwa ukaribu sana na wananchi wenyewe. Wananchi kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana na tumeweza kufanikisha kuwaokoa wenzetu, lakini kutoa na miili yao kwa ajili ya nini. Kwa sasa tunaendelea na zoezi la kuangalia kwenye vifusi hivi. Je, kuna masalia ya mwili ama nini? Ndio kazi tunaendelea kuifanya. Na ni imani yetu kazi hii ikifanyika vizuri tutakuwa tumekamilisha zoezi la awali la uokozi. Baada ya kuokoa maisha sasa tunakwenda kwenye hatua ya uchunguzi, nini kilipelekea ajali hii kutokea? Na baada ya hatua ya uchunguzi itakuwa ni hatua inayofuata sasa ni kuchukua hatua kwa wale wote ambao tutabaini katika uchunguzi kwamba wamehusika kwa uzembe ama kwa katika kusababisha maafa ya namna hii. Jambo pekee ambalo tumejifunza, Mheshimiwa Profesa, ni kwamba bado ujenzi holela unaendelea katika mji wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuisisitiza na kuihamasisha halmashauri kuhakikisha wanatimiza wajibu wao katika zoezi la utoaji wa vibali, kusimamia vibali na kudhibiti ujenzi holela. Tukiendelea na ujenzi holela, maafa kama haya hayawezi kuisha. Na jukumu letu sisi kama serikali ni kuisimamia sheria ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanasimamiwa. Na wananchi pia wasimwamini fundi kujenga. Watafute competent, mafundi ambao ni competent, ambao wanaweza kuwajengea majengo na wana rekodi ya ujenzi. Sio tu unapita mtu hapo ana kinani chake anakujengea. Wewe huwezi kujenga gorofa. Gorofa ina nini? Ina nguzo tatu. Inabeba uzito mkubwa na hata ushtuki. Na wengine wanajenga mifuko ya simenti kibaki kidogo wanasema hiyo malizia tujenge gorofa pale. Sasa hiyo ni changamoto. Majengo mengi hayana ubora kwa sababu yanajengwa kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo pamoja na taarifa fupi ya nini kimetokea, majanga yaliyotokana na tatizo lenyewe na uchunguzi utakaoendelea, lakini tuchukue fursa hii pia kuwasisitiza wananchi wetu kwamba ni muhimu kuzingatia taratibu za ujenzi za mjini, hasa katika municipalities. Huwezi kujenga bila vibali, huwezi kujenga bila approval ya manispaa katika ujenzi. Lakini pia ni yes, na ni muhimu kutumia wahandisi wa kushauri ili uweze kujenga kitu ambacho utakuwa salama na itakuwa salama kwa watu wengine.
Kutumia wahandisi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Profesa na mbunge wetu na waziri, na hii ndio taarifa ya awali ya hali ilivyotokea na ilivyokuwa. Ndio. Lakini pia pamoja na zoezi hili tumejumuika pia na Mheshimiwa mbunge wa Kibamba ambaye tulikuwa naye tangu zoezi hili linaanza, waheshimiwa madiwani tulikuwa nao, kamati ya ulinzi na usalama tulikuwa nayo, wananchi, viongozi wa serikali za mitaa tulikuwa nao, watu wetu wa Red Cross pamoja na vyombo vingine tumekuwa nao tangu mwanzo. Kwa kweli zoezi la leo, hata hiyo hatua ya mafanikio ya mwanzo imetokana na ushirikiano wa vyombo vya ulinzi pamoja na wadau wa uokoaji kama Red Cross na wengine. Wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye zoezi letu.
Asante sana.
Karibu Prof.
Nashukuru. Kwa kweli sina maneno. Nichukue tu nafasi hii Mheshimiwa DC kukupeni pole. Mimi ni jirani yenu hapa nakaa sio mbali sana. Niliposikia ndo nikaja, lakini tuwape pole wananchi wa hapa, na msisitizo ni ule ambao Mheshimiwa DC amesema, kwa kweli wananchi wetu lazima tufate taratibu za ujenzi kikamilifu. Hatujajua baadaye, tutajua baada ya taarifa ya uchunguzi, lakini nadhani kwa awali ni hilo. Na tushukuru sana vyombo vyetu vya uokozi wakiwemo Red Cross na vyombo vyote kwa kuweza kufanikiwa kuokoa wananchi 17, na tuwape pole sana wananchi wenzetu ambao wamepoteza ndugu zao katika eneo hili la ajali. Na basi tuendelee na hatua za uokozi tuone kama tunaweza tukakamilisha vizuri. Asanteni sana.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako.
Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.